Hey, mume wangu nakutafuta kote kumbe umekaa hapa.
Ah, wewe acha tu mke wangu, mimi nakuja hapa kupumzika na nimechanganyikiwa na mengi kichwani mke wangu. Sina pesa.
Na wageni wanakuja, shemeji yako, mama, tunafanyaje kuhusu mkeka?
Hapa nikusikilize wewe.
Chukua akiba yetu kanunue mikeka miwili mitatu.
Basi sawa, taenda kununua mke wangu mikeka, usijali, nikipata muda taenda kununua mikeka.
Ndio maana nakupendaga.
Poa, nakupenda pia, I love you. Sawa, usijali.
Mke wangu mpendeza. Mke wangu nimekuita hapa, naomba nisikize kwa makini na unielewe. Leo mwezi wa Shabani, isiwe suna iwe faradhi, sababu kesho au kesho kutwa Allah akitujalia tunafunga Ramadhani. Elewe. Mwezi huu mke wangu, kuanzia leo tunafuturu hapa nje ili turudishe tamaduni za wazee wetu, sababu wazee wetu walikuwa wanafuturu nje. Sisi sasa hivi hapa tumejaa uzungu, tunafuturu ndani. Mke wangu nipo sipo, yaani naamisha nikiwepo siwepo. Mtu kaja na shida yake, anataka labda hela uji, ana iftari ana, na wewe Mwenyezi Mungu amejalia iftari ya kula leo tunao, wengine baki ya kula kesho. Mke wangu ya kesho wanayajua. Kwa hiyo wewe mpe ili tupate fadhila mke wangu.
Inshallah nimekuelewa mume wangu.
Na ikiwezekana hapa siku hizi tufuturu nje.
Haya, hilo jambo mimi nitalitekeleza, hamna shida.
Ndio.
Kikubwa kwa kusubiria mwezi mtukufu ukifika.
Afadhali kaka nilivyokuona. Shikamoo.
Marahaba mdogo wangu, hujambo?
Si jambo, nilikuwa nakuja mguu unavyouona, nilikuwa nakuja kwako nije kukujuza. Ndio kama hivyo, unajua mdogo wako mimi nasoma, wewe ndo nakutegemea. Nilikuwa nakuja kwa ajili ya Ramadhani, ndo sikukuu hiyo nakaribia, ndio ujue tunafanyeje.
Basi sawa, usijali mdogo wangu, nitakufanyia mazingira, utapata nguo za sikukuu, usijali mdogo wangu.
Sawa. Vipi na wewe wifi yupo huko?
Eh, yupo shemeji yako, usijali, wifi yako yupo, tena kajaa tele.
Na anavyopenda kulala. Mi mguu naishi hapa hapa, hata siendi tena huko. Utamsalimia tu, nitakuja siku nyingine.
Ah, sawa mdogo wangu, manake naye wifi yako kanituma hapa kutandika hapo.
Haya, shida, mimi ndo narudi nyumbani hapo, utamsalimia.
Haya, poa, usijali.
Shemeji. Asante, mambo vipi? Shemeji, mambo vipi?
Poa, karibu shemeji.
Asante bwana. Haya. Kwema lakini.
Kwema za ulipotoka?
Sisi bwana tulikotoka ni kwema tu, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Sasa sisi mimi bwana nadhani maisha yangu mwenyewe unayajua. Kula kulambalamba, kushiba imani. Serikali matuta, bamsi magari. Sasa shemeji, nadhani utafutaji wangu wa riziki unaufahamu. Au sio bwana shemeji? Ujaji wangu hapa nadhani Ramadhani inakaribia.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nachokuomba, kwa sababu hili ni jambo la kheri, ni jambo la ibada, nakuomba bwana shemeji ni stiri hata kwa kupata riziki ya futari. Mimi nilikotoka kokote, nyumba ngapi mimi nimeziona hadi nimefika hapa, naamini kwa huyu ndo ndugu yangu, kwamba yeye ndo shemeji yangu. Kwa hiyo shemeji bwana, katika jambo hilo mimi naomba unisaidie. Mimi sina kwa kwenda, nitakuja kupata aibu.
Basi sawa shemeji yangu, wewe usijali, ondoa hofu. Mimi akija tu ndugu yako nitamfikishia ujumbe.
Basi usijali. Hivi ndugu yangu hapa kalekea wapi ndugu yangu?
Hapa kuna mikeka nimemwagiza, maana kuna wageni wanakuja. Kwa hiyo usijali, akirudi mimi namfikishia ujumbe wako, utaenda kununua mikeka.
Basi usijali.
Haya, poa, karibu.
Nashukuru bwana shemeji bwana.
Haya, sawa.
Haina shida bwana. Haya. Wema.
Eh,
Eh bwana, ashida hivi kweli ushakufunga we?
nimewahi kufunga.
We muongo bwana. We kweli wewe umefunga mwezi wa Ramadhani we? Bwana sikilize kwa makini. Mwezi wa Ramadhani unakaribia. Tumebakiza siku chache tu. Kwa hiyo itabidi wewe ufanye Rashida mazoezi ya kufunga. Sio unatafuna tafuna huko, mwisho wa siku utakuja kumtafuna mende. Mende kabisa utakuja kumtafuna. Kwa hiyo kuwa na mazoezi ya ukamili ukiwa kama mtoto mdogo. Una miaka mingapi?
Na miaka 12.
12.
Eh.
Ni mkubwa, ina maana ungeongezeka miaka miwili tayari ushaandikiwa dhambi kwa Mungu. Unatafuna tafuna unatafuna nini? Mwisho wa siku utakuja kumtafuna mende. Da, ndio hivyo bwana.
Habari za kushinda. Ah, safi naona mambo hauji au sio? Japokuwa suna kidogo inanipelekesha mke wangu ila hatari.
Naandaa uje hapa nishapika futari tayari.
Umetia pilipili mtama?
Kila kitu nime.
Ndio. Tamani hata uji. Basi mke wangu mimi ngoja nipo napumzika kidogo hivi. Eh? Bismillah la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin.
Ehe. Yaani bahati nzuri kukuona. Leo niambie kitu chochote leo. Leo unanipa pesa yangu.
She, hata salamu. Angalia she, watu wanatutazama she.
Ya nini bwana wewe nipe pesa yangu kwanza. Kwa hiyo mimi nikae niogope watu. Mimi nadai pesa yangu.
Sawa, na najua unanidai she, najua unanidai.
Unatoa pesa yangu toi.
Pesa yako nitakupa ila unazalisha mimi.
Oya bwana sikiliza, mimi sikuzalishi bwana. Oya nipe pesa yangu bwana. Oya. Unajua nitakufanyia kitu kibaya.
Pesa yako nitakupa. Najua she unanidai.
Assalamu alaikum.
Sawa.
Wa salam.
Kwema kabisa.
Wema.
Kwema kwema.
Hasa ndo nini jamani, mnagombana mnadhalilishana kisa nini ndugu zangu?
Sikiliza nikwambie, huyu jamaa huyu namdai pesa 15,000. Alafu ananikimbia kimbia tu muda wote.
Unajua ndugu zangu, mwezi ni wa kukiri kumwomba Mwenyezi Mungu istighfari na msamaha. Hiyo mnakaa mnagombana gombana kisa nini? Kwani unamdai shilingi ngapi?
Mimi namdai 15,000 huyu.
Ndio nilikuwa naenda kumpelekea she.
Astaghfirullah. Bwana nakuomba mlipe laki bwana, sio vizuri bwana. Vitu vidogo tu.
Vitu vidogo.
Uheshimuni mwezi unakuja au mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Sasa si ndio hivyo? Wewe unataka mpaka tuanze kushikana shikana nini? Si hapa ishe.
Ndugu zangu, kwani unaitwa nani?
Mimi naitwa Muhammad.
Na wewe?
Naitwa Asumani.
Muhammad na Asumani, Mwenyezi Mungu ni muweza kila jambo na pia Mwenyezi Mungu ni muumba mbingu na ardhi. Basi sawa.
Mimi shehe, mimi naondoka bwana.
Asante sana.
Basi inshallah shehe wangu. Ah, poa.
Mwanaume mikeka yenyewe iko wapi nilokuagiza?
Wewe chizi nini eh? Yaani baada ya kuniuliza huko ulipotoka umetokaje? Kwanza ulianza kuniuliza huko nilipotoka nimefikaje mpaka nafika hapa.
Ah, basi samahani nimesahau.
Nilipotoka salama, mikeka yako ndio hii hapa mke wangu.
Utakuja kuniaibisha kwa ndugu zangu. Sasa hii mikeka jamani, umeharibu hela hii ndo mikeka.
Eh, angalia vizuri, si unaona mikeka sijui Manchester au sijui. Angalia vizuri.
Unataka kuja kuniaibisha kwa ndugu zangu. Sasa hii mikeka jamani, umeharibu hela hii ndo mikeka.
Wewe umeniagiza mikeka gani sasa?
Kwa hiyo hii mikeka ndo unakuja kukalia wageni.
Sasa wewe unaniambia kama mikeka kukalia wageni. Si umeniagiza mikeka, mimi nikaenda kubeti ndio hiyo mikeka shilingi 10,000. Wewe umesema mume wangu kachukue ile akiba ya ndani kachukue mikeka. Ndio hiyo mikeka shilingi 10,000.
Kwa sababu tumetupa huko.
Eh, nitafanyaje?
Kai.
Unanitukana.
Eh, nakutukana.
Yaani wewe
Wewe nini umenitia aibu.
kuna kitu nakitafuta.